Ni mara ngapi katika maisha yako umewahi kuona watu waliokuwa marafiki wazuri hawazungumzi tena kwa sababu wamegombana? Au huenda ni wewe mwenyewe na rafiki yako imewahi kutokea, au ni wewe na ndugu yako fulani, yoyote yule, hamzungumzi tena kwa sababu gani? Kwa sababu mmegombana baada ya ubishani fulani uliotokea siku fulani, then kuanzia pale kila mtu akaona bora aende njia yake. Sawa sawa. So katika somo la leo tunakwenda kuangalia ni namna gani unaweza ukahandle ubishi, argument, yani ukashinda ubishani ambao hauna maana yoyote ule. Sawa sawa. Kwamba unayebishana naye akawa mbishi zaidi kuliko wewe, lakini unawezaje kujiokoa katika situation kama hiyo na mkaimaliza salama kabisa, mkaendelea kuwa marafiki wazuri bila kuondoka, kukwazana, kuumizana au hata kupigana pia. Karibu sana. Tumerejea tena, hii ni Success Path, tunasema each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga au unatazama channel hii na kuniona mimi hapa, tafadhali karibu sana na hakikisha una subscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification. Maana yake nini? Ni kwamba usiweze kupitwa na somo lolote lile ambalo litakuwa likitoka hapa kwa lengo la kuelimishana, kufumbuana macho na kuonyeshana fursa mbalimbali ambazo huenda sisi wenyewe hatuzioni, kwa sababu mimi napenda sana kuiamini quote hii inayosema kwamba in life sometimes someone can take you to a journey within yourself that you can never go by yourself. Kwamba kwenye maisha kuna mtu anaweza akakupeleka katika safari ndani yako ambayo wewe huwezi kwenda mwenyewe. Alright? Karibu sana. Somo la leo nataka niongelee kuhusiana na masuala ya arguments, mabishano, malumbano ambayo Waswahili wanasema hata vyombo kabatini vinagongana, si ndio? Kwa hiyo itakuwaje wewe na rafiki yako, au itakuwaje labda mimi na my cameraman right there? Lakini Success Path iko hapa kuhakikisha kwamba maisha yetu yanakuwa bora zaidi, kwamba ukiwa kwenye Success Path lazima kuna mambo uanze kujifunza, ubadilike na maisha yako yaanze kuwa vizuri zaidi kwako wewe pamoja na wale ambao yanawazunguka pia. Ninachotaka kukizungumza leo ni kwamba mabishano yawepo, sawa, tuyaepuke tukiweza, lakini tunaposhindwa kuyaepuka basi yawepo, lakini yakiwepo yaishe kwa usalama kabisa, yasiishe tukatengana, huyu akaenda hivi, huyu akaenda hivi, kwamba kuanzia leo hakuna tena urafiki, kuanzia leo bwana hakuna undugu, mtu kashika panga, kuanzia leo usikanyage hapa, nakwambia usikanyage hata kama kakangu, naomba hapa usije. Hapana. Tuongee mambo mazuri kabisa. Sasa kuna namna mbili. Mtu mwingine anaweza kufikiria kwamba unajua, mnapokuwa mnabishana kila mtu anataka ashinde. Sasa mtu mwingine anafikiria kwamba kushinda mabishano ni yeye mwisho wa mabishano hayo kuonekana kwamba yeye ndio yuko sawa, mwingine kakosea. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama lengo lako lilikuwa ni ku resolve the situation, ni kuleta hali ya usalama au amani au mapatano, huenda unatakiwa ubadilishe mtazamo wako. Huenda kwako wewe sasa ushindi utakuwa ni maana ya kushindwa, kwamba umwachie yule bwana mbishi sana ashinde, ili mradi tu kwamba sasa hii hali iishe, tusiendelee kubishana na vitu kama hivyo. Sasa nimekuandalia mambo kadhaa ambayo ningependa tuyapitie kwa pamoja na ili tuweze kuona, kwa sababu najua kabisa issue ya ubishi ipo kila sehemu, mitaani, manyumbani, mashuleni, maofisini, na mara nyingi huwa inaenda kufikia kubaya sana, watu kuweka uadui, chuki za hapa na pale, lakini kugombana pia, masuala ya kuumizana, mwisho wa siku watu wanaanza kupelekana polisi, hospitali, sio mambo mazuri. Sawa sawa jamani, sisi wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, tunatakiwa tuishi pamoja kwa upendo kabisa, kwa usawa. Kwa hiyo yanapotokea mambo mengine kama hayo, jaribu kuwa mtu wa huruma, kuonea huruma wengine, usifanye kitu ambacho kitamuumiza mtu mwingine. Sawa sawa. Sasa masuala ya ubishani yanatokea sana, especially wengine mambo tu ya kipuuzi, mambo haba ya mpira, mambo ya vitu gani, watu wanaanza kubishana mpaka wanaelekea kubaya zaidi. Sasa kuna vitu ambavyo nimekuandalia hapa, nilikuwa nataka tujadili kidogo. Ni kwamba jambo la kwanza, number one, know your facts. Maana yake nini? Kwamba hakikisha una uhakika na unakijua fika kile ambacho wewe unakizungumza, kwa sababu tumeingia katika ubishi tayari. Unajua, na mkishaingia tu katika ubishi pap, yani moja kwa moja watu huwa, yani hisia zinaenda juu, kila mtu anataka ashinde, watu wanapaza sauti, kila mtu anataka aonyeshe ari, kila mtu anakuwa na ari ya juu sana ya ushindani. Sawa sawa. Lakini mimi nakueleza kitu kimoja, au nikuulize swali hili kwamba ni mara ngapi kwenye maisha yako ulishawahi kuanzisha hoja fulani, ubishi fulani ambao ukausimamia kweli kweli, lakini baada ya mazungumzo hapa na pale, mkajadiliana, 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 mwisho wa siku ukaja gundua kwamba wewe ndio ulikuwa umekosea. Na jambo la pili, mtu yoyote ambaye anapenda kuleta mahusiano mazuri, kumbuka sasa mimi nataka naongea na wewe, kwa hiyo nataka wewe ndio uwe yule ambaye anataka kuleta hali nzuri ya mapatano. Sawa sawa. Kwa hiyo ukishaona mabishano yashakuwa na huyu ambaye unaongea naye ni mbishi kweli kweli, basi hakikisha wewe kwanza uwe tayari kumsikiliza Na kwa maana ya kumsikiliza sio kumpa ushindi, hapana. Kwa maana ya kumsikiliza ni kujaribu kuvaa viatu vyake. Simwambii uvue viatu vyake uvae, hapana. Kwa maana ya kuvaa viatu vyake ni kwamba yani ujaribu kuielewa story katika mtazamo wake yeye, to know the story from his or her perspective. Na jambo la tatu, jitahidi sana kuwa mwelewa kuliko kuwa mbishi ili tu ushinde. Sasa hapa kuna ndugu zangu ambao yani wao ikishatokea kwamba tunabishana, alafu labda kuna watu kadhaa wapo wanasikiliza. Sasa kuna mtu anaona ni unyonge wa hali ya juu sana, yani ikionekana kwamba yeye hapa kashindwa. Kwa hiyo yeye atakachoshikilia ni kitu kile anachokijua yeye na kuamua kukishikilia. Sasa mtu huyu hii ina tofauti kidogo na ile pointi ya mwanzo. Yani yeye sio kwamba hata anataka kujua kwamba upande wa pili unafikiria nini, hapana, wala hayupo huko. Yani yeye ni kwamba ameshajua hivi, wewe kwanza hata anahisi upo sawa, ila pamoja uko sawa ndio yani unajua ile kama mtu anasema maskini jeuri. Yani kwamba ashajua upo sawa, lakini bwana wewe uniambii kitu. Wewe uniambii kitu. Wewe hata kama wewe una gari, mimi nitatenda kwa mguu na nitafika, hata kama ni kesho kutwa. Wewe fika leo, lakini mimi nitafika. Nishakwambia na gari yako sipandi. Kuna kautani kamoja mimi huwa nakapenda sana, na aka kautani watu walikatoa katika movie ya Rush Hour. Sikumbuki ni ya kwanza au ya pili, kwa sababu Rush Hour ziko 1 and 2. Sijui kama kuna 3, sikuwahi kuiona. Ni movie ya Jackie Chan na Chris Tucker. Nafikiri utakuwa ushawahi kuiona. Ile part 1 ile, Jackie Chan anatoka China anakuja Marekani, anampokea, anakuwa detective mwenzie, wanaenda naye kufuatilia majambazi na nini, majangili nini, watu wauni wauni. Alafu part 2 Chris Tucker anaenda China. Sawa sawa. Sasa kuna sehemu anatembea mtaani, unajua Chris Tucker alivyo, ni anapenda utani utani, eh? Kama umjui kwenye picha hapo unaweza kumuona. Chris Tucker anamuuliza Jackie Chan kwamba you know what makes you so cool, you know you're so cool. Jackie Chan anamwambiaje kwamba I always try to avoid an argument by telling the other person that you're right. Kwamba mara zote huwa anajitahidi sana kuepuka malumbano kwa kumwambia mtu ambaye ananibishia na kwa kumwambia yuko sawa. Sasa Jackie Chan pale Chris Tucker akamwambiaje, but bro, that is completely irrational. How can you do that man when you're right? How can you do that? Kwamba hiyo mbona sio sawa bro? Yaani kama wewe upo sawa, utamwachaje mtu mwingine ndio umpe sawa? Yaani unampaje mtu ushindi kizembe? Unajua akamwambiaje? Akamwambia you're right. Afu kaendelea hapo kimya. So jamaa, so yani kwamba yeye ni ule mfano kapewa, hakuelewa, akaanza kubishana. Jamani kwamba hataki hata sekunde moja ya kubishana. Ukianza tu kubishana anakuambia you're right. Sawa sawa, uko sahihi kabisa. Jitahidi usiwe mtu wa mihemko, kuwa na hasira mara kwa mara, kwa sababu niwaambie, ili sio jambo la kuchukulia masiara. Ni kwamba mara nyingi sana ubishi unapotokea na unaona mtu kwamba anajaribu yani ni kama unaona mtu kama anakuchokonoa hivi, yani kwamba anakwambia kitu kile wewe unachokipenda, afu wewe unahisi unakijua sana. Mapenzi yako juu ya kitu fulani, iwe timu fulani, iwe chochote kile ambacho kinaweza kukufanya wewe ukaanzisha ubishi, sawa sawa, hayamaanishi kwamba una knowledge au una ufahamu au unajua fika mpaka mwisho wa hicho kitu, sawa sawa. Huenda yule ambaye unabishana naye, huenda naye anajua kitu kikubwa sana ambacho wewe hata hujui. Mimi huambia watu kwamba ni vizuri sana wakati mwingine kuwa msikilizaji mzuri, kwa sababu unapoamua kusikiliza unaweza ukajifunza vitu vingi sana. There's another quote inayosema hivi kwamba when you talk you're only repeating what you already know. Kwamba unapoongea unarudia tu kile ambacho tayari wewe unakijua. Kwamba you're only repeating what you already know. But when you listen, lakini unaposikiliza, you're giving yourself a chance to learn something new. Unajipatia nafasi ya kujifunza kitu kipya. Jambo la tano, haijalishi ubishi umefikia wapi, lakini endelea kujenga imani kwamba suluhisho lipo na litapatikana na tutalifikia tu. Huyu bwana ameshindwa tu kunielewa, lakini mimi niko radhi ninyamaze sasa hivi, lakini nitamuelewesha hata baadaye au taratibu jinsi tunavyokwenda, sawa sawa. Kwa hiyo mara zote, mara zote, mara zote endelea kujenga ile imani kwamba suluhisho lipo. Unajua, unachokiamini mara nyingi kinaweza kikafanya ukawa na utulivu fulani ambao ukishakuwa na ule utulivu ukaweza kufikiria vizuri zaidi na kuweza kuongea vitu vizuri zaidi, sawa sawa. Unapoweza kufikiria vizuri zaidi ndipo ambapo unaweza ukajenga hoja zenye mashiko zaidi. Kwa hiyo mara zote wakati ubishi ukiwa unaendelea, endelea kujenga imani ndani yako kwamba suluhisho lipo na litapatikana. Chukua hizi pointi vizuri, nakwambia zitakusaidia sana. Jambo la mwisho ambalo nimeliandaa leo hii ni jambo la sita ambalo linasema kwamba jitahidi sana umuheshimu huyo mnayebishana naye wakati unapobishana naye. Wow.
Mtu amekuja anakubishia, anakubishia, anazunguka, anaongea kwa sauti na wewe hivyo tena mnalumbana na nini, sawa sawa. Unakuwa unaona sasa hapa itakuwaje? Kumheshimu maana yake nini? Ezden, unaongelea nini kaka? Kumheshimu? Naam, mheshimu kwa sababu gani? Kuna misemo yao ya Waswahili. Unakumbuka hivi nyakati zile tukiwa tunapiga kura na nini kuchagua viongozi wa nchi, watu tunasema kuna maisha baada ya uchaguzi. Naomba nikwambie kwamba pia kuna maisha baada ya malumbano. Malumbano yanaweza yakawa yakachukua muda mfupi sana, sawa sawa, lakini msipokuwa makini yanaweza yakazalisha ugomvi ambao unaweza ukakaa ukadumu kwa miaka mingi sana. Lakini mtakapokuwa makini utakuja kugundua kwamba ukimwonyesha heshima yule mtu ambaye ulikuwa unalumbana naye, utagundua moja kwa moja kwamba kumbe tunaweza, yani anaweza akaongea yote nikamsikiliza na nikamheshimu kwamba hayo ndio mawazo yake, au ukichukua hivi kwamba huo ndio uwezo wake wa kufikiria, kwa hiyo kwa nini mimi nigombane naye bwana? Kuna muda mimi nasikiliza mtu ananibishia vitu, namsikiliza, alafu mimi nasema kwamba najisema mwenyewe anyway, hasa huyu nikibishana naye nitakuwa siwezi tofauti, kwa sababu mimi nafikiri mimi nafahamu, yeye hafahamu, mimi najua yeye hajui, lakini anabishana kwa nini? Kama ulipata nafasi ya kufanya ile pointi ya pili nilosema kwamba jitahidi kumsikiliza na kumuelewa yeye anaongea nini, kwamba ukajaribu kuangalia upande wake, utakuja kugundua kwamba kumbe uelewa wake yeye ndio umeishia hapa. Ukielewa, yani wewe umeshajua tayari kwamba huyu ninabishana naye bwana, uelewa wake umeishia hapa, hiki ndio anachoelewa. Kwa hiyo piga ua, siwezi kumtoa hapa. Yani haiwezekani mimi kwa siku moja nikambadilisha akatoka hapa. Huenda anahitaji muda zaidi ili aweze kuelewa hicho anachosema. Kwa hiyo taratibu taratibu taratibu, siku kadhaa mbele huenda ataelewa siku moja, sawa sawa. Lakini cha kwanza, ukishaanza kubishana na mtu hakikisha linda heshima yake. Yani wewe muheshimu yule mtu, sawa sawa. Na hata kama mkifikia mwisho, yani ajue kwamba there's nothing personal. Kulikuwa hakuna kitu chochote ambacho wewe ulikuwa unakichukulia personal. Yani kwamba umenifanyia, yani tumebishana hapa, utaona tukikutana mtaani wawili utanijua. Huyu mtu iwe kwamba ni rafiki, ndugu, jamaa ambaye baadaye tena utakutana naye, mjengee heshima yake. Au awe ni mtu ambaye mmekutana tu sehemu mara moja, kwamba hautakutana naye tena, hautegemei kukutana naye tena, pia mjengee tu heshima yake mara moja, sawa sawa, kwa sababu haya ni maisha, tunazunguka, tunatembea na binadamu wanakutana, sisi sio milima. You never know what's gonna happen tomorrow. Huwezi jua nini kitatokea kesho, huwezi jua nani utakutana naye kesho, huwezi jua nani utamhitaji kesho, sawa sawa. Kwa wale ambao wamefuatilia tokea mwanzo, napenda niwashukuru sana sana sana, lakini nakushukuru sana wewe ambaye umejiunga leo na umeweza kusubscribe kwenye channel yetu. Usisahau kubonyeza alama ya kengele, na hali kadhalika ikiwa umependa sana content hii ya leo, tafadhali naomba share kwa mtu mwingine link, share kwenye magroup ya WhatsApp ili watu wengi zaidi waweze kujifunza na waweze kuja kwenye Success Path na kujifunza mambo mengi zaidi. Ila kama imekufurahisha, give me that like, nigongee like hapo na usiache ku comment. Leave your words, niambie maneno yako hapo chini kwenye comment section. Nitasoma na kureply kwa zile ambazo zitakuwa zinahitaji kufanya hivyo. Sawa sawa. Na kwa wale ambao wanahitaji group yetu ya WhatsApp, namba yetu ni hii. Basi tutumie message, tuandikie kwamba tu unahitaji kujiunga na WhatsApp, na acha maneno mengi, usibip, usiandike message ya kawaida, usianze kuandika story, usianze kuandika hi, ni aje, uko poa, niambie. Hawezi kuambia kitu mtu ambaye hakujui. Sawa sawa. Hii ni Success Path, tunasema each one teach one. Shukrani sana kwa kila mtu, shukrani sana kwa kila mtu. Lakini pia naomba nimshukuru sana my man behind the mic. Ah, no.
Unaenda kuharibu sasa.
Tunaendelea hivyo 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 hivyo, sawa.
Ah, okay.
Naomba nimshukuru hivyo hivyo, usikate. Tunaendelea.
Eh.
Okay,
Wanakushinda wapi?
Utangazaji mgumu sana se. Okay, here we go.
Yahitaji moyo, yeah.
Naomba nimshukuru sana my man behind the camera, my man Bin Laden. Yasin. Yasin.
Yes, visual.